Wakati uchunguzi ukionyesha zaidi ya asilimia 60 ya wanawake nchini hufanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia, shirika la kutetea haki za wanawake na watoto yaani Kivulini mkoa wa Mwanza limekabidhi hundi ya shilingi milioni 248 ili kukomesha vitendo hivyo. Kiasi hicho cha fedha kwa wasaidizi wa kisheria wa wilaya saba za mkoa wa Mwanza, ambapo kila wilaya imepatiwa mgao wa shilingi milioni 32, huku msisitizo ukitolewa kuwa jamii kuachana na mitazamo hasi inayochangia kuwepo kwa ongezeko la ukatili wa kijinsia. Henry Kavirondo anayo taarifa zaidi.
Ongezeko la vitendo hivyo linatajwa kuchangiwa na mila potofu pamoja na mifumo dume ambayo hadi sasa kwa mujibu wa takwimu za kitaifa mkoa wa Mara unaongoza kwa wastani wa asilimia 60 ya vitendo vya ukatili wa kijinsia. Akizungumzia suala hilo baada ya kukabidhi ruzuku ya shilingi milioni 32 kwa wasaidizi wa kisheria mkoani Mwanza, mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za wanawake na watoto Kivulini Yasin Ali amesema ni muda mwafaka wa kutokomeza ukatili wa kijinsia.
Kulikuwa na mrundikano wa mashauri mengi sana kwa watendaji wa vijiji, kwenye viti wa vitongoji. Kupitia msaada huu tunategemea sasa mrundikano huo pia utakuwa umepungua. Niombe serikali kwa maana ya halmashauri kupitia idara za maendeleo ya jamii na watendaji wa kata wasimamie na kufuatilia kwa karibu matumizi ya ruzuku hizi.
Katika makabidhiano hayo, wasaidizi wa kisheria wanaofanya kazi na shirika hilo za kupinga ukatili wa kijinsia wameahidi kuzitumia fedha hizo vizuri kwa malengo yaliyokusudiwa ya kuwaongezea nguvu za kukabiliana na vitendo hivyo hasa maeneo ya wilayani.
Naahidi mbele ya mkurugenzi wa shirika la Kivulini kwamba tutafanya kazi na hatutafanya ubadhirifu wowote ule.
Tumepata chochote ambacho kinatuwezesha kuendesha ofisi. Nina imani tutafanya kazi nzuri sana katika wilaya zetu.
Hii pesa tutaifanyia kazi vizuri na zaidi tunaifanya kwa hekima zote na zaidi hata kwa kumwogopa Mungu. Hatutaki kufanya pesa hii kwa kubabaisha.
Wilaya zilizonufaika na ruzuku hiyo inayotarajiwa kudumu kwa kipindi cha miaka 4 ni Misungwi, Kwimba, Magu, Sengerema, Ukerewe, Ilemela pamoja na Nyamagana, ambako kumekuwepo na matukio kadhaa ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake, watoto pamoja na wazee. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.